Ni kuru ya stori, simulizi, historia na habari. Karibu sana City Elder Media. Leo tutakwenda kuangalia watu wenye mwanya, sababu za kuwa na mwanya, tabia zao, mafanikio, changamoto na hatma wanazokutana nazo katika maisha. Baki hapa hapa, utakwenda kuyajua yote hayo. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana nami, ningekuomba uweze kufanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kujipatia video zetu kila zitakapotoka. Utakuwa nami official presenter wako Luckily King. Baki nami mpaka mwisho, tunaendelea. City Stories. Kama ilivyo ada, kabla hatujaangalia sifa za watu wenye mwanya, basi moja kwa moja tuangalie nini maana ya mwanya. Mwanya kitaalamu huitwa midline diastema, ama kwa namna nyingine huitwa tooth gap kitaalamu zaidi. Lakini mwanya husababishwa na kukosekana kwa uwiano kati ya meno na saizi ya taya. Yaani tunaweza kusema taya inakuwa ni pana kidogo hivi. Na kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili tunaweza kusema ni nafasi inayoachwa kati ya jino na jino. Hiyo ndo maana halisi ya mwanya. Mwanya hurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine, na ndo maana mtu mwenye mwanya ukimwangalia mzazi wake, moja kati yao utakuta pia ana mwanya. Tunavyozungumzia mwanya, upo baina ya watu wa aina mbili, mwanaume na mwanamke. Hivyo tutakwenda kuangalia sifa za wanawake wenye mwanya, vile vile kuangalia sifa za wanaume wenye mwanya. Sasa wanawake, kaeni mkao wa kula. Moja kwa moja tukianza na sifa za wanawake wenye mwanya. Kwanza kabisa, kubwa kuliko zote, huwa na mvuto sana, huwa na mvuto mno, huwa ni warembo na huwavutia sana wanaume walio wengi. Wanaume walio wengi huwapenda sana wanawake wenye mwanya. Yaani mwanamke akiwa na mwanya, basi ana nafasi kubwa ya kupendwa na wanaume na kuwavutia kuliko ile kawaida. Lakini vile vile watu hawa huwa na bahati kubwa katika maisha. Yaani wanawake hawa huwa na bahati kubwa ya mafanikio. Lakini ya tatu, huwa na aibu kubwa sana, lakini huwa ni waongeaji kwa siri mno. Lakini vile vile huwa ni wavumilivu na huweza kutunza ndoa zao. Huwa ni wavumilivu sana, hata watakapopitia katika mateso ya ndoa, basi huwa ni wavumilivu na huvumilia mno. Wanawake hawa wana nguvu ya uthubutu, huweza kuthubutu na kutenda jambo likatokea. Lakini vivyo hivyo wanawake hawa huwa na akili kubwa sana, kwa sababu huweza kudadisi mambo, hivyo hujenga fikra zao kuwa kubwa mno. Wanawake hawa pia huwa na tabasamu murua lililo bora kabisa ambalo huwavutia watu, huwa wanapenda kucheka na kutabasamu. Lakini vile vile wanawake hawa huwa ni waaminifu mno. Yaani huwa ni waaminifu vile vile kwenye ndoa zao huwa ni waaminifu, lakini pia huwa hawawezi kudhulumu kitu cha mtu. Lakini wanawake hawa pia huwa na uwezo wa kujenga hoja. Lakini vile vile wanawake hawa huwa ni wawajibikaji na pia huwa ni warembo sana. Lakini mwisho kabisa wanawake hawa huwa wana bahati iliyo kubwa sana, lakini huweza kuichezea bahati hiyo, hivyo hushindwa kufikia mafanikio yao. Wengi wao hushindwa kuelewa kile kilicho ndani yao. Hivyo ukiwa makini, kama wewe ni mwanamke na una mwanya, unaweza ukafikia mafanikio yako yaliyo makubwa kabisa, ukaushangaza ulimwengu. Na sasa ni zamu ya wanaume kukaa mkao wa kula kwa ajili ya kujionea sifa walizonazo wanaume wenye mwanya. Kwanza kabisa, wanaume hawa wana sifa ya kuwa wapole, watulivu, lakini vile vile huwa ni majasiri sana. Huweza kupitia vipindi vigumu, lakini huweza kuvivumilia na kuvivuka vipindi hivyo. Vile vile wanaume hawa huwa ni wakimya, hawapendi maneno maneno na watu, huwa ni watulivu kabisa. Sio hivyo tu, bali wanaume hawa pia huwa ni wacheshi na huweza kutunza ndoa zao. Zaidi kabisa ni wanaume wenye bahati sana katika maisha yao. Wengi wao huwa ni matajiri, huishia katika mazingira yaliyo bora, mazuri na kuwa na familia yenye furaha na amani kabisa. Mwisho kabisa, wanaume hawa huwa na misimamo mikali na huwa ni wachapakazi kupitiliza. Lakini vile vile Huwa na bahati iliyo kubwa sana, lakini huchezea bahati hiyo kwa kuwa hawajui nini maana ya mwanya na hatima za maisha yao. Hivyo wakijua kuzitumia hatima hizo, basi wataweza kuwa na mafanikio makubwa sana katika dunia hii. Na hizo ndizo sifa za wanawake na wanaume wenye mwanya. Nikukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza unaungana nami, ningekuomba ubonyeza maneno mekundu chini ya video hii na alama ya kengele yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kujipatia video zetu kila zitokapo. Na ulikuwa nami mtangazaji wako Luckily King all the way from City Elder Media. You are welcome and stay tuned for another story. Have a nice and great day.